Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wameachia taarifa rasmi kuhusiana na aliyekuwa golikipa wao Musa Pinpin Camara, na hii yote wamewataarifu wana Simba wote na wajue hili swala. Sasa tunaenda kutazama ni taarifa gani hii, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, basi hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Sasa naam, aliyekuwa mlinda mlango wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club pamoja na timu ya taifa ya Guinea Musa Pinpin Camara rasmi anatarajia kuanza maisha yake mapya nje ya klabu ya Simba, kwani aliumia mwanzoni mwa msimu. Simba waliona jeraha lake litachukua muda mrefu sana kupona, wakamtoa kwenye mfumo wa usajili. Simba Sport Club wakalazimika kuingia sokoni na kumsajili mlinda mlango mwingine ambaye alikuwa ni Djibril Tanja Kassali kuja kumalizia michezo ya CAF Champions League pamoja na ligi kwa ujumla, na hii yote ni baada ya mlinda mlango Musa Pinpin Camara kuumia. Maamuzi magumu hayo yanakuja mara baada ya mchezaji huyo kumaliza mkataba ndani ya Wekundu wa Msimbazi. Musa Pinpin Camara tayari ameshamaliza mkataba wake ndani ya Wekundu wa Msimbazi, huku benchi la ufundi likiwa halina mpango wa kusalia naye ndani ya klabu hiyo. Na benchi la ufundi la Simba Sport Club halina mpango wa kusalia na Musa Pinpin Camara. Imani ya kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Steven Barker bado haipo pia kwa Djibril Tanja Kassali. Inasemekana kuwa Kassali ataondoka. Kwa hiyo katika kipindi cha dirisha kubwa hili la usajili Simba Sport Club hawana budi kufanya mchakato wa kusajili golikipa mwingine. Sasa Simba Sport Club kwenye dirisha kubwa wanaingia sokoni na kusajili golikipa mwingine. Je, ni golikipa gani ambaye watakuja naye Simba Sport Club? Taarifa hizi zote utazipata hapa Tubone Media. Hakikisha umesubscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Je, umepokeaje taarifa za kuondoka kwa Musa Pinpin Camara? Tukutane kwenye comment hapo. Hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone. Hadi wakati mwingine, bye bye.